Ya Nakuru wanawataka viongozi kuepukana na siasa za migawanyiko na makabiliano kwa minajili ya amani na utulivu nchini. Viongozi hao walitoa wasiwasi kwamba mizozo ya hivi karibuni ya viongozi ni tishio kwa amani na umoja ambao nchi imekuwa nayo kwa muda mrefu na kuwataka kupunguza hasira zao za kisiasa.
Kwa majina ni Mchungaji Harrison Kariuki Mwangi wa Nakuru County. Sasa jambo ambalo sisi tunaomba serikali, tuliweza kuwachagua sisi tukiwa raia, tukiwa na umoja, na saa hizi mumekalia viti zenye mumekalia kila kitengo chochote. Sisi tunaomba muwe na ushirikiano mwema, mufanye kazi pamoja, ndio maendeleo iweze kupatikana. Sababu msipoweza kufanya kazi pamoja, msipoweza kuwa na ushirikiano, sisi tukiwa hapa raia hatuelewi ni nini inaendelea pale ndani.
Kwa majina yangu mimi naitwa Ajiro Boro. Kile mimi ningeomba serikali yetu kwanza ni wasikilizane, executive, judiciary, sekta zote za serikali zisikilizane ili kazi ifanyike vizuri. Hatujui mwelekeo kwa sababu wakikataa kusikilizana, sisi akina wazazi tunaumia. Tunaumia kwa kweli.
Kwa majina naitwa Peter Tena. Hizi vitu zote inaweza laumiwa executive, legislature na judiciary. Hivi kwamba kuna mchezo kati ya executive, legislature na judiciary, zina aidha zote tatu zinapigana. Sasa zinarudi kwa raia. Wao wenyewe ndio wanapigana ndani, alafu wanarudisha kwa raia. Ikiwa koti imetoa uamuzi, huyu mtu apelekwe kotini akiwa aidha hai ama maiti. Na saa hizi wanasemekana wamepatikana na wamewaachiliwa. Je, kweli kulikuwa na abduction? Hii inaonekana ni kama sakata ya kisiasa kati ya executive, legislature na judiciary, mchezo wa paka na panya uko pale katika.
Tuangazie taarifa nyingine. Shule nyingi za msingi katika kaunti